Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amezitaka taasisi za masomo ya juu nchini kushirikiana na serikali ili kuendeleza ubunifu wa sayansi miongoni mwa wanafunzi vyuoni. Amesisitiza umuhimu wa kukumbatia teknolojia kama njia moja wapo ya kukuza uchumi wa taifa.
Wakati wa uzinduzi wa mipango ya mabadiliko ya Big Five iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Nairobi, Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi amezipa changamoto taasisi za elimu ya juu kufanya kazi na serikali na jumuiya ya kimataifa katika kuendeleza teknolojia na sayansi. Mudavadi aliwahimiza wanafunzi wa vyuo vikuu kutumia ujuzi na maarifa yao ili kushughulikia changamoto mbalimbali katika jamii.
I encourage the university to lead the charge in equipping students with the knowledge and skills necessary to navigate the complexities of international relations by fostering a deep understanding of global issues and encouraging active participation in international dialogue. Looking ahead, university leaders and faculty bear the profound responsibility of nurturing the next generation of visionaries and trailblazers. It is not enough to impart academic knowledge. You must also cultivate leadership skills that will empower our students to lead with integrity and a sense of purpose.
Aidha, alivipa changamoto vyuo vikuu kupitia uongozi wao husika kuchukua tambu la maendeleo ya dunia na kuwa na madhubuti katika kupata utatuzi wa changamoto zilizopo katika mambo mbalimbali, huku akitaja kuwa Chuo Kikuu cha Nairobi kinatoa wanasayansi bora nchini kwa asilimia 35.
Yes, I am extremely proud to be an alumnus of the University of Nairobi. I take pride in the fact that this university has produced 35% of the top 1,000 scientists in Kenya, according to the AD Scientific Index report.
Mudavadi amerai vyuo vikuu nchini kutoa mafunzo yatakayoimarisha ubunifu wa wanafunzi hata baada ya kuhitimu. Emma Mwangi, Runinga.